Yes, inakuwaje kama kawa, karibu sana bana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout out to you ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza hapo subscribe and then turn on notification, itaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani kama hizi nzito unakuwa unazipata kwa wakati. By the way, call me BM36. E bana, tunafahamu pia juzi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wameachana, na Zuchu yeye aliposti kupitia mtandao wake, amini account yake ya Instagram, na akathibitisha kwamba wameshaachana na Diamond Platnumz. Akaandika bana, mi acha tu ni focus kwenye career yangu, niachane na mambo ya mapenzi kabisa, yani akamwandikia Diamond Platnumz. Lakini baadaye tukaona ametoa wimbo mpya Zuchu. Sasa hatujajua ni kweli wameachana. Kumbuka Diamond Platnumz pia naye ameshawahi kuposti kwamba wameachana na Zuchu. Hii ilikuwa ni Januari 18, ilikuwa ni Januari 18 mwaka huu kupitia Insta story ya Diamond Platnumz. Yeye aliposti kwamba ameachana na Zuchu, na uzuri hiyo Insta story mpaka leo nayo. Diamond Platnumz aliandika hivi kupitia hiyo Insta story kwamba ameachana na Zuchu, lakini baadaye tukaona wamerudiana tena. Mara Zuchu tena naye kaandika wameachana. Diamond aliandika hivi: From today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I am single, sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote, hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do. Diamond Platnumz. Kwa hiyo alifanya hicho kitu, lakini baadaye tukashuhudia tena wako na Zuchu tena. That's why sasa hivi Zuchu pia naye ameposti na akasema bana, tushaachana na Nasibu Diamond Platnumz, ambapo aliandika hello my good people, after 3 years of dating me and Nasibu have positively decided to kill it quite. This was mature decision from both parties. We do have upcoming projects, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best. Asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. You are sincere Zuchu. So akapost kupitia akaunti yake ya Insta. Lakini tukaona ameachia ngoma akilia kabisa Zuchu. Sijui ushanielewa bwana, ameachia ngoma yake mpya. Sasa maswali yakawa ni mengi, inakuwaje Diamond Platnumz imekuwa hivi? Au anataka Ululufeni iende? Au anataka hii albamu ya Zuchu mpya iende? Ndio maana wameamua kuandika hivi, kwa sababu Diamond pia naye ameshawahi kuandika kwamba bana, mimi nimeachana na Zuchu. Mara tukashangaa baadaye amekuja na kitu chake kipya, si ushanifahamu bana eh? Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba ni kweli wameachana au wanatudanganya tu kama mashabiki zao ambao wanawashabikia, si ushanifahamu bana. So Diamond Platnumz pia naye ashaandika hivyo, Zuchu naye pia kaandika hivyo, lakini hawakuweza kuachana. So story kubwa ni kwamba hawa jamaa hawajaachana na tayari wako wanaendelea na mahusiano yao. Kwa hiyo zile zilikuwa tu ni kama ni kiki ili albamu ya Zuchu isonge mbele bana, si ndio? So that's the story kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu.